Katika uzinduzi wa kituo cha jamii na watoto Zafa Plus Pemba huko Makungeni, Shehia Wawi, wilaya Chake Chake, Mheshimiwa Mazrui amesema pia wananchi wanapaswa kufika hospitali mara wanapojiona wana dalili za ugonjwa.
Uwezekano wa kuzaliwa mtoto ambaye kwamba hana ukimwi, uwezekano huo upo tena kwa asilimia 100. Kwa nini azaliwe mtoto mwenye ukimwi? Tunaomba sana kina mama, baada ya mtoto kuchukua ujauzito, usikae tena kwa nyumbani, kimbilia kwenye kituo cha afya. Kituo cha afya sisi utachunguzwa, na mojawapo ni hilo.
Naye mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Matar Dhahor Masudi aliwakilishwa na mkuu wa wilaya Chake Chake Abdalla Rashid amesema uwepo wa kituo hicho kutaongeza utoaji wa huduma na ushauri nasaha kwa vijana na wananchi kwa ujumla.
Tutaweza kuongeza huduma za ushauri nasaha. Hauwezi kuhakikisha hivyo bila ya kwenda katika vipimo. Hivyo tunashauriana twende kunako vipimo, majibu tutakayopata kwenye vipimo hayo ndio ya kuyafanyia kazi.
Kwa upande wake mwenyekiti wa Tume ya Ukimwi Zanzibar Dr. Ali Salim Ali amesema Zafa Plus imepiga hatua kubwa tokea kuanzishwa mwaka 2006 ambapo mwenyekiti wa Zafa Plus Bi Hasina Hamadi akaendelea kutoa wito kwa wananchi kukitumia kituo hicho kwa kupata ushauri.
Matatizo makubwa unyanyapaa ukiingia kwenye kichwa cha mtu ule mwenyewe. Sasa hiyo nayo ni shida sana. Zafa Plus wanafanya vizuri sana kuondosha ule unyanyapaa ambapo uko kwenye vichwa vya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi.
Hiki kituo tumekitengeneza kwa ajili ya jamii, watoto, vijana, watu wote. Hata kama huishi na virusi vya ukimwi, wewe njoo hapa utapata ushauri wa kuendelea kuto kuishi na virusi vya ukimwi.
Zaidi ya shilingi milioni 41 zimetumika katika ujenzi wa jengo hilo la jumuiya ya watoto wanaoishi na virusi vya ukimwi Zanzibar Zafa Plus kwa upande wa Pemba, ambalo lilitumika kwa ajili ya kituo cha jamii na watoto. Kutoka Pemba, Mariam Hamadi.